Sin mal janabatu, swali, janaba ni kitu gani? Shekhe anatuuliza janaba ni kitu gani? Hii mabadi ni msingi wa yale yote tunayoyafanya kila siku. Kwa hiyo usipojua msingi, inawezekana ukafanya vitu ndivyo sivyo. Kwa hiyo tumetoka naye mbali mpaka tumefika, anatuuliza mal janabatu, janaba ni kitu gani? Sheria ikikwambia wewe una janaba, janaba hiyo ni nini? Lazima ujue. Jim jawabu anasema hiya aljimau wa nuzulul manii. Janaba inapatikana kwa moja ya mambo mawili: aljimaa, kukutana kimwili, wa nuzulul manii, na kutokwa na manii. Hata kama hayo manii yametoka, watu hawakukutana kimwili, yani hukukutana kimwili na mtu yoyote, ima umeota. Kwa hiyo anasema hijim hiya aljimaa, janaba inapatikana kwa mtu mke na mume kukutana kimwili, hata kama manii hayakutoka, tayari ushakuwa wewe na janaba. Kitendo cha mwanaume mume kukutana na mke kimwili ni sawa sawa amekutana naye fil qubuli au duburi. Ni sawa sawa mtu awe amekutana naye mkewe kwenye tupu yake ya mbele au ya nyuma, tayari ushakuwa na janaba. Hapa hatusemi kama anavyosema jalala. Hii tunazungumza mambo ya hukumu. Ni mambo ya hukumu. Jalala anapenda uchafu, alismu ala musamma. Jalala ni sehemu ya kumwaga takataka. Sawa jamani? Na kiwango ambacho utahesabika kwamba hapa una janaba, kiwango utakachohesabika kwamba hapa unayo janaba ni kitendo cha kuzama kichwa cha dhakari. Sio lazima dhakari yote izame. Kitendo cha kuzama kichwa cha dhakari kwenye utupu wa mwanamke, basi wewe ushakuwa na janaba na mke aishakuwa na janaba. Walau bihaili, hata kama itakuwa kuzama huko kuna kizuizi, yaani mtu kavaa kondomu au kajivikisha tambara, hiyo sio kizuizi cha wewe kutokuwa na janaba. Janaba liko pale pale. Kwa hiyo adna aljimaa, uchache tu wa jimaa ni kitendo cha kichwa cha dhakari kuzama kwenye utupu wa mwanamke, hapo tayari janaba ishapatikana. Wanuzulul manii, na kutokwa na manii. Mtu akitokwa na manii, hata kama sio kwa njia ya kukutana kimwili, lakini madhali manii yamekutoka, ima umetazama kwa kutamani, au umelala umeota, umenyanyuka umekuta manii yamekumwagika, wewe ujue una nini? Una janaba. Kwa hiyo Shekhe anasema Hiya aljimau wa nuzulu lmanii. JANABA ni kitendo cha kujimai na kutokwa na manii. Yupo sahaba mmoja Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, yeye mpaka anakufa anaona mtu hawi na JANABA isipokuwa awe ametoa manii wakati wa jimai. Kama hakutoka na manii wakati wa jimai, yeye alikuwa anaona hana JANABA. Sauti hamna. Kwani hajatawashi. Kwani wako juu, wako hapa? Hapa. Kwa hiyo yeye alichukua hadithi almau min almai, kwamba hakuna kuoga mpaka maji ya kutoke. Almau min almai, ukitokwa na maji basi utaoga maji, bila kutokwa na maji uogi maji. Uthman bin Affan, hadithi nyingine haikumfika. Hadithi nyingine haikumfika. Kwa hiyo ana kosa, ana tatizo, kafanyia kazi hadithi aliyokuwa ameishika yeye, lakini hadha mansukh, hadithi nyingine imekuja kufuta hii hukumu, lakini yeye hajui. Na hii ndio tunasema anapewa udhuru mwanazuoni. Mwanazuoni unaweza ukamuona kwamba amezungumza jambo, hadithi inasema vingine, yeye kasema vingine, sio kakusudia kukhalifu hadithi. Yeye ima hadithi hiyo haikumfikia au imemfikia kwa njia ambazo anaona hadithi hii kwangu ina mashaka, kwa hiyo hakuifanyia kazi. Lakini kama alivyosema msanifu hapa kwamba hii aljimau ni kitendo cha jimaa wa nuzuli manii, na kutokwa manii. Hii inaitwa JANABA. Mtu akipatwa na hali hizo, moja ya hali mbili hizo, anaitwa huyu mtu ana JANABA. Si mal haidhu, hedhi ni kitu gani? Shekhe ameanza na JANABA kwa sababu JANABA linawahusu wanaume na wanawake, alafu kaja kwenye jambo linawahusu wanawake peke yake. Mal haidhu, hedhi ni kitu gani? Tukisema hedhi ni nini? Jim anasema jawabu, huwa damu lkhariju min almar'ati, ni damu inayomtoka mwanamke baada tisni sinina, baada ya kufikisha miaka 9. Tumesema mwanamke anaweza akabale akiwa na miaka 9. Huu ni mwanzo wa kubale kwa mwanamke, miaka 9. Kwa hiyo anasema huwa damu lkhariju min almar'ati, ni damu inayomtoka mwanamke baada tisni sinina, baada ya miaka 9 ya umri wa huyo mwanamke, miaka 9, ala sabili sihati wal ada. Hiyo damu inamtoka sio kwa ugonjwa, ala sabili siha, ndiyo uzima na afya ya mwanamke, wala ada, na kama kawaida ya damu kwa mwanamke. Kwa hiyo sio ugonjwa. Damu ya hedhi sio damu ya ugonjwa. Na binadamu anapata hedhi, na wapo wanyama ambao wanapata hedhi, lakini hedhi imekuja kujulikana kwa wingi sana ala nisai bani Israili, Kwa wanawake wa Bani Israeli. Huko nyuma ilikuwepo, lakini haikujulikana sana kama ilivyojulikana kwa wanawake wa Bani Israeli. Sisi tumeelewana? Na sio wanadamu tu wanaopata hedhi, hata wanyama, baadhi ya wanyama wanapata hedhi. Lakini binadamu anapata ala sabili sih. Mwanamke anapata hedhi kwa uzima, sio kwa matatizo. Ndio uzima. Na mwanamke kama hapati hedhi, huyo ana matatizo ya afya. Kama hapati hedhi ana matatizo ya afya. Kwa hiyo anasema huwa damu al-khariju min al-mar'a, hedhi ni damu inayomtoka mwanamke baada tisi sinina, baada ya huyo mwanamke kufikisha umri wa miaka 9, ala sabili siha, ikiwa ni njia ya afya, wala ada, na kawaida ya wanawake. Allah tabaraka wa taala anasema yasalunaka anil mahid, wanakuuliza ewe Muhammad kuhusu nyakati za hedhi. Kul huwa adha, waambie hedhi ni maudhi. Fa'tazilu nisaa fil mahid, kaeni kando na wanawake watakapokuwa na hedhi. Wala takarabuhunna hatta yatuhunna, msiwakaribie kwa jimai mpaka watakapokuwa damu yao imekatika. Fa idha tatahharna, wakikoga, fatuhunna. Sasa hapa mnaweza sasa tunamwambia Jalala, Jalala. Mwenyezi Mungu anasema fatazilu nisaa fil mahid, kaeni mbali na kuwaingilia wanawake wakiwa kwenye hedhi. Haya, sheria inasema tukae nao mbali kwenye hedhi. Hedhi ni damu na damu ni najisi, lakini najisi ya damu na najisi ya choo kikubwa iko wapi? Najisi nzito? Najisi ya choo kikubwa ni nzito. Sasa kama Mwenyezi Mungu ametutaka sisi wanawake wakiwa kwenye hedhi tukae nao mbali, vipi Jalala anataka watu waingilie watu kinyume cha maumbile? Kama Mwenyezi Mungu akataza kwenye damu, vipi kwenye kinyesi? Mimbabi aula. Maana hizi aya zina mafuhumu mukhalafa. Sheria ikukataza dogo, imekwambia hilo kubwa kabisa usifanye. Sasa yeye anasema nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Kwani hukumu ya jambo inatolewa na aya moja tu? Huwezi kupata hukumu ya jambo kwenye aya, ukusanye aya zote zinazozungumzia jambo hili moja, ukusanye na hadithi zote zinazozungumzia jambo hili moja. Hapa sasa ndio unapata hukumu. Sasa Jalala, Mwenyezi Mungu amekataza damu ya hedhi, kasema ni maudhi, watu wasiwakaribie wake zao. Na hii imekuja kwa sababu gani? Yasalunaka anil mahid, watu walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba ujue wamekaa na Mayahudi, wameishi na Mayahudi Madina. Kwa hiyo walikuwa hawaoni tofauti ya Mayahudi, yani Mayahudi wao mwanamke akiwa na hedhi wanamuingilia? Hawamuingilii wao, wanamtenga kabisa. Mwanamke akiwa na hedhi kwa Mayahudi, chumbani mle anahama, na ile nyumba aliyokuwa analala anahama, anajengewa kibanda kule uani kule nje kabisa. Yaani huyo hamfulii mume, hampikii mume, Hamuoni mume, yeye anatengwa kabisa mbali. Hii ndio ilikuwa tabia ya Mayahudi. Manaswara wao wakasema sisi hatuna mpaka, mwanamke awe na hedhi awe hana hedhi, sisi yote ni sawa tu. Sheria sisi ikaja ikatuweka kati, mwanamke akiwa na hedhi hatumtupi kama Mayahudi. Sisi tumeelewana? Hatumtupi, atatufulia, atatupikia, atatuchotea maji, atafanya kila kitu, lakini hatukutani naye kimwili kama wanaswara, sawa? Lakini tutalala naye kitanda kimoja, sawa? Utamkumbatia, utambusu, sawa. Fa'tazilu nisaa fil mahid, hapa panapotoka damu usiguse. Kwa hiyo sisi tumekuwa tuko kati na kati na kati. Hatumtupi mwanamke akiwa na hedhi kwamba hatumtaki tena, asituhudumie tena, wala hatui kama manaswara kwamba hakuna tofauti kati ya hedhi unayo huna, ni sawa tu. Kwa hiyo sisi tukabaki kati kati na kati. Kwa hiyo hiyo ndio hedhi, na mwanamke anaanza kupata akiwa na miaka 9. Yaani mwanamke anaweza kuwa na miaka 9, huu ni mwanzo kabisa. Yaani mwanamke anayebaleghe mapema anaanza miaka 9. Lakini anaweza akapitiliza. Anaweza akapitiliza miaka 9. Wapo wanaenda 10, wapo wanaenda 11, wapo wanaenda 12, wapo wanaenda, kuna watu wanafikia mpaka 15, 16 na mambo kama haya. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni taarifu ya hedhi, kuielezea hedhi. Sin man nifasu, Shekhe anauliza tena, nifasi ni kitu gani? Damu hizi zote mbili zinahusu wanawake, wanaume hawahusiki na hizi damu. Nifasi ni kitu gani? Jimu anasema huwa damu al-khariju min al-mar'ati aqiba al-wilada. Anasema huwa damu al-khariju min al-mar'a, ni damu inayomtoka mwanamke aqiba al-wilada, baada ya kuzaa. Yaani mwanamke akijifungua, ile damu inayoendelea kutoka ile ndio inaitwa nifasi. Na wanazuoni wa fiqhi hedhi anaweza akaita nifasi. Yaani kuna wakati anaweza akasema nifasi akawa anakusudia hedhi. Wanazuoni wa fiqhi lakini ukichambua moja moja, hedhi iko kivyake na nifasi iko kivyake. Sasa sijui shekhe huko atatuelezea mbele, hedhi kwa mwanamke ina uchache wake, ina kawaida yake, ina wingi wake, kama vile ambavyo atakavyoeleza kwenye nifasi. Kwa hiyo huwa damu al-khariju min al-mar'a, ni damu inayomtoka mwanamke akiba alwilada, baada ya kujifungua. Hii inaitwa nifasi. Arrahma yatanafas, mfuko wa uzazi unapumua, unatoa ile damu, na ile damu inayotoka kwenye mfuko wa uzazi Allah tabaraka wa taala alijalia ni mabaki ya chakula chako wakati uko tumboni, chakula chako kilikuwa ni damu. Na ndio maana mwanamke akiwa mjamzito ghaliban hapati hedhi, kwa sababu ile hedhi Inabadilishwa kiwe chakula chako kule tumboni, unakuwa kupitia ile. Sasa ukishazaliwa, kwa sababu mwili ulikuwa ushazoea kupitisha ile damu, inaendelea kutoka, kwa sababu hakuna tena mtoto anaye, sio chakula tena cha mtoto wakati huo, mtoto kisha toka. Kwa sababu mwili umejenga mazoea ya kupeleka damu sehemu ile, damu itaendelea kutoka. Kwa hiyo itatoka kwa sababu imejenga mazoea. Lakini pili ni kuhakikisha kwamba damu iliyokuwa imebakia kwenye mfuko wa uzazi inatoka, kizazi kibaki safi na salama. Sisi tunaelewana? Mfuko unabaki safi na salama. Alafu kishazaliwa tayari damu ya nifasi inakatika na mwanamke hapati hedhi, ile damu inageuka inakuwa maziwa, unaanza tena kunyonya kupitia chuchu ya mama. Angalia Mwenyezi Mungu alikuwa na huruma. Damu hiyo inabadilishwa. Inabadilishwa inakuwa maziwa. Maziwa hayo tena wewe unaanza kunyonya tena. Tumboni umekunywa na umezaliwa huku upande wa pili, umeshatoka duniani unakunywa. Meno hayajaota. Yakianza kuota meno, maziwa nayo yanapungua, unaanza kupiga uji. Ukianza kupiga uji tu na Mwenyezi Mungu huko anapunguza nini? Anapunguza maziwa. Mara unapiga mchele, mara unapiga nyama, habari zako zimekwisha. Habari zinakuwa